Unajua mahali alikuwako. Unasikia ushuhuda wa mwingine, naomba ujengeke moyo. Nisingesikia ushuhuda wa mwingine, singeamini hivi. Unajua nilikuwa na dini yangu, na hiyo dini iliniambia wale ambao wanaokoka wanadanganya. So mimi nikaamini dini yangu tu, lakini tulikuwa tunazika sana, mpaka nikaona hao watu wameokoka wako na Mungu zaidi ya mimi. Nikavuka, nikaenda kwa waliookoka, na nikaanza kuona miujiza ya Yesu Kristo kwa macho yangu, na nikaamini zaidi. Ndio maana huwa naimba nikisema amini, amini. Amen. Imani ni kubwa, imani imebeba uhai. Ukiwa unaamini hauhitaji mambo mengi. Unaona maneno haya yako na uhai, haya maneno. Hiyo ndio maana umekuja. Kama yangekuwa na uhai hauwezi kuja. Sasa hata badala ya kunisalimia, pokea neno hili uishi. Mimi nimeongea kuhusu kuguza mtu, bado nataka kuguzwa. Kile ambacho umekataa mwingine achukue. Unaweza mpa microphone ashike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla yote nafurahi, nashukuru sana. Huko ndani nilitoka kwa kung'ang'ana.
Utukufu si huyo, si huyo.
Pastor. Ni mimi.
Huyo ni mwingine ambao ulinishuhudia asubuhi.
Ni mimi.
Okay, ya asubuhi.
Ni mimi Pastor.
Ni sawa, it's okay, lakini huyu naye alikuwa na ushuhuda mwingine. Wacha tuanze na huyu, tuende huko. Wewe tafuta huyo.
Pastor.
Watu ni wengi, huwezi waona.
Endelea na mimi.
Karibu.
Endelea na mimi Pastor.
Karibu mama.
Asante Pastor. Nimetokea Dar. Niliambiwa na daktari ni mwisho wangu wa kuishi. Lakini nimefika hapa mwisho wangu wa kuishi.
Uliambiwa? Daktari alisema hivyo.
Alisema hivyo kwamba kansa yangu imefikia mwisho.
Kwa sababu
Kwa sababu haiwezekani tena kukata.
ugonjwa gani?
Ziwa
Ziwa lina nini?
lina kansa.
Oho. Sababu unajua huyu ana habari tunaongea jiani.
Daktari aliniambia
Ukisema anaelewa ulikuwa unaugua ugonjwa gani.
ndio. Ndio.
Si ni hivyo? So daktari akasema kwa sababu uko na kansa kwenye ziwa upande mmoja, akasema huwezi ishi.
Haiwezekani tena. Siwezi ishi, ndo mwisho wangu na haitoshuka tena, ndo basi, kwa sababu inapanda juu. Cha kushangaza nimeamka leo, ziwa limeshuka, hakuna damu.
Ehe. Kwa ilikuwa inatoka damu.
Nikitikisika tu kidogo damu inatoka.
Ilikuwa inatoka damu non-stop.
Inatoboka kabisa kama vile mkojo unaruka.
Kama vile mkojo uruka.
Nazuia siku nzima.
Saa hii hakuna damu inatoka.
Hakuna damu, hakinuki. Niko vizuri, nimelala vizuri,
Akinuki, umelala vizuri,
nimeamka vizuri. Waliniambia kwamba imeshuka na kwenye ini, kwamba ini zimeanza kupata vibolbol. Lakini naamini ninapona leo.
ulipona jana.
Pastor, waliniambia mapafu yangu yamejaa maji. Nilikuwa siwezi kunywa maji. Jana nimekunywa vikombe viwili vya maji. Tena bila kupumzika
Okay, unaona Yesu huwa ni mzuri sana.
sana.
Na simpendi, si kwamba nampenda Yesu kwa sababu ananitumia. Nampenda Yesu kwa sababu anawaponya.
Ananiponya Pastor. Nimepona.
Sababu mimi nilikuwa tasa, sikuwa na watoto, lakini sikuwa na kansa.
Ndio.
Ikiwa Yesu anipe watoto na amponye dadangu, situmpende Yesu zaidi?
Ndio Pastor. Ndio.
Kwa yale tunayosikia, na tulete karibu na Yesu zaidi kuliko kutuleta karibu na mtu. Ijapokuwa najua unatamani sana kuwa karibu nami.
Ndiyo.
Amen.
Pastor, nitamkie baraka nitembee.
Ufanye nini?
Nitamkie baraka yoyote. Nataka kutembea. Wameniambia pingili zangu zimeharibika.
Unataka kutembea?
Miguu haitembei.
Haitembei. Ulipona jana, leo ni kuishi.
Amina Pastor.
Nikisema unapona leo, nitakansel uponyaji wa jana.
Amina Pastor.
Maana Yesu aliyesema hata wale walio kwenye vitanda na wamelazwa wapate uhai, hapo ndio uliponea jana.
Amina Pastor. Amina.
Nimemuelezea huyu kwamba achukue time. Nimewambia mtapumzika wapi?
Nyumbani tukienda.
Huyu daktari Nairobi. Nimemwambia watapumzika kwa gari wakienda. Hivyo ndivyo huwa tunafanya kazi. Hakuna mtu ananiambia amechoka. Mimi sijachoka, wewe umechoka, unaenda. Sababu unaona huyu akiishi, Yesu anatuongezea dhahabu kwa taji zetu. Wakati nabarikiwa, huyu aliyemhudumia naye anabarikiwa. Sijui kama huwa unasikianga vizuri ukihudumia mtu. Baraka ambao unaweza kuacha dunia hii ni kuhudumia mtu, sio kujihudumia. Mumeo yuko?
Yupo.
Mwambie Ezekiel amesema tunaishi mpaka tuchoke.
Amina Pastor.
Nenda uishi.
Amina Pastor.
Hakuna ulemavu kwako.
Nashukuru.
Nenda uishi. Kuna mwingine aliletwa hivi kule, tunaenda kushuhudia huko. Alichokufanyia Mungu jana na leo yaongeze akisonga tu.
Amina Pastor.
Sawa.
Leo nimeota watu wawili wamekufa lakini siwajui.
Nani?
Watu wawili wamekufa lakini siwajui.
Wao wamekufa makaburini, sio hapa wala sio kwenu.
Amina Pastor.
Wale wamekufa wako makaburini, si wamekufa?
Ndio.
Lakini sisi tuko hai.
Ndio.
Wewe si watu wawili, wewe ni mtu mmoja.
Amina.
Na Yesu anayeishi ndani yako hawezi akakubali ukaoza.
Amina.
Mami, fikiria, sikutaka kuja hapa. Ukweli mimi sikupanga kuja mkutano. Amenituma na alinionyesha mmoja akipona pale, wengine wanapona hapa. Ingekuwa nimeandaa mkutano mimi nikaja, ningekuwa niko na maswali. Lakini huu mkutano si wangu, ni wa yeye aliyenituma ambaye jina lake ni Kristo. Ukiamini atakuponya mpaka ushtuke. Umeniambia walikuwa watatu.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.